Sio rahisi kusahau kifo cha baba yangu, na ndio maana nimetumia hii safari ili kunitoa mawazo.
Usiwe na hofu mfalme wangu. Tuko tayari kupambana kwa hali na mali kuhakikisha kuwa unarudi kwenye himaya yetu.
Hata hivyo, tumeshafika safari yetu mfalme wangu. Hivi sasa tupo juu ya ardhi wa dunia.
Naomba turudi haraka sana kwenye chombo chetu, maana muda kwa hapa tayari umeshatamatika.
Sia, imani yangu imejaa sana kwenye mapenzi yako. Hakika hili ni penzi lenye historia linalostahili kuandikwa kwenye majarada ya kijiji hiki, ili kizazi na vizazi vijavyo vijue kuwa kuna wakati penzi lina nguvu kuliko ni mamlaka.
Nadir, ni rahisi kukosa uzima wangu, lakini ni ngumu kuwa na uhai alafu nikawa mbali na wewe. Naamini nimezaliwa kuwa mmiliki wako na si mtu mwingine yeyote, hata awe na mamlaka gani.
Najivunia sana kuwa ndani ya huba la penzi lako. Hata mimi pia naamini hakuna kunitoa kwenye mikono yako.
Nadir, una tatizo gani?
Sia, ni tumbo tu linanisokota, lakini nahisi nitakuwa sawa, usijali.
Nahisi itakuwa ni ngiri. Ngoja nikakutafutie patakuva.
Hapana, usiende, maana wakikuona itakuwa ni hatari. Usiende tafadhali.
Nadir, nimeweza kuwa jasiri kupambania penzi letu mpaka sasa tupo hapa. Tafadhali, sitaki kuwa dhaifu kupambania uzima wako. Tafadhali niruhusu niende mpenzi.
Ni takriban muongo mmoja sasa haijasikika mbiu ya wito wa mtawala mwenye kitu. Sasa kwa wito huu kutakuwa na heri kweli?
Huo ni wito juu ya upotevu wa Sia.
Sasa kupotea kwa Sia, mtawala mwenye kitu anahusiana na nini?
Sia ni chaguo la Design, mtoto pekee wa mtawala mwenye kitu. Sasa Sia amekaidi na kuamua kutoroka na Nadir. Wamekimbilia huko msituni Lanza.
Ndima. Huwa naombea sasa. Yaani unavotoa hizo taarifa, utazani wewe ndo msemaji wa imani.
Mosi, hili si swala la kufichwa tena. Ni jambo ambalo tayari lipo dhahir shahir.
Makubwa, mimi nadhani tuelekeni kikaoni.
Ukajizurishie wenyewe.
Kuna kipi kimekuvutia?
Kumbe duniani kuna nyanya wenye uzuri wa tuyuri.
Nyanya? Umemwona wapi?
Furaha kwetu tena kukuona unatabasamu mfalme wetu.
Kila nafsi imeumbwa kutabasamu pale inapoona kitu cha kuvutia. Sio siri, nimevutiwa sana na yule binti. Hebu mtazameni.
Kwa hakika utampata.
Stranger, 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 stranger.
Mwinyi.
Mwenyekiti mtawala himaya yetu. Kulikoni? Mbona hai hai?
Nimetoka kwenye wito nyumbani kwa mtawala.
Mbona mara? Ina maana mkutano tayari umetamatika?
Haukuwa mkutano mrefu kama miongoni kadhaa iliyopita, bali ni mkutano wa amri na kujuza taarifa ya utorokaji wa Nadir pamoja na Sia, chaguo pekee la mtoto wa mtawala mwenyekiti.
Ni kipi kimeamuliwa na mtawala wetu mwenyekiti?
Ameamuru askari wake kuelekea msituni Ilanza ili kuwatafuta kabla hajatoka nje ya hii himaya.
Na ni adhabu gani ambayo itaamuliwa na mtawala wetu juu ya hao?
Nadir ni kunyongwa hadi kufa na Sia kuolewa kilazima na Disani.
Kila nikikutazama nahisi umekamata maisha yangu mikononi mwako.
Hata mimi pia Sia, naona hatima yangu ipo kwenye moyo wako. Kila nitazamapo macho yako, naona upendo, naona huruma na subra isiyo na kikomo.
Nafurahi kwa maneno yako. Ni upi mwelekeo wetu, Nadir wangu?
Nafikiria ni kupita njia ya mashariki ili kutoka nje ya himaya hii na kutokomea kwenye tawala ya himaya nyingine ili tukaanzia maisha yetu huko.